Nashukuru. Kwa majina naitwa Rajabu Musa Sefu, ni mmiliki wa kiwanja namba 48 Block D, toa Kivesa kule. Mgogoro uliopo ni kati yangu na jirani yangu ambaye anamiliki kiwanja namba 50. Kipindi mimi nataka nianze kufanya ujenzi kwenye kiwanja changu, naye akaja kumwaga matilio na ameanza kujenga. Yeye ana kiwanja chake. Kila kitu kimepimwa. Tibu ndio analifahamu hilo.
Atibu yuko wapi?
Anakuja.
Wewe ni afisa ardhi? Wewe ni nani? Sema kwa nguvu nisikie. Weka microphone hapa.
Mimi ni mpima.
Weka microphone nisikie.
Mimi ni mpimaji.
Wewe ni mpima, cartographer au technician?
Ndio. Survey.
Surveyor kabisa.
Mpimaji.
Eh?
Fundi sanifu.
Fundi sanifu. Sasa sio surveyor, fundi sanifu sio surveyor.
Sawa.
Haya.
Ndio.
Hebu sema, huyu alikuja ulikwenda kumfuata? Alafu ukaonaje?
Mheshimiwa Waziri, swala hili kidogo ni la utata fulani. Kulikuwa na utata kwamba eneo lile ambalo bwana huyu anazungumza mlalamikaji ndio eneo aliloonyeshwa bwana Mkomandala. Yaani
Lakini ofa si imeandikwa hiyo?
ofa imeandikwa 48 na bwana Mkomandala ana 50, lakini imeangukia eneo moja.
Ramani yenu inasema nini? Si limepimwa? Ramani yenu inasema nini? Pale ni namba ngapi kwa huyu?
Mheshimiwa Waziri, eneo lile ni demarcation, halijapimwa rasmi.
Sasa yule naye ana ofa.
Mkomandala ana ofa namba 50.
Eh?
Ana ofa kiwanja namba 50.
Kwa hiyo pale nani amejenga?
Amejenga Mkomandala.
Kwa hiyo pale mahali pana watu wawili?
Ndio maana yake pameangukia mahala pamoja lakini kwa namba mbili tofauti. Si kama naeleweka.
Haiwezi kuwa. Yaani yule ameshajenga.
Mkomandala kuna nyumba juu tayari imeshapauliwa.
Eti wewe umejenga?
Kipindi nataka nianze kufanya ujenzi, mzee naye akaja akamwaga matilio yake akaanza kujenga.
Kwa hiyo ameshajenga tayari.
Amepaua, lakini alishapewa stop order na mahakama asijenge lile eneo. Lakini kabla hatujafikia kwenye mwafaka, yeye bado anaendelea na ujenzi.
Sasa mimi nafikiri sasa kwa nini hamjarasimisha hapo mahali?
Tunaendelea kurasimisha sasa hivi.
Sasa mnaporasimisha mtafutieni kiwanja chake huyu.
Sawa mkurugenzi.
Umesikia? Wewe dawa yako, mimi sipendi sana kuvunja nyumba za maskini, na hasa kama kosa limefanywa na serikali. Hapo mahali hapajapimwa. Demarcation ni maana yake walichora ofisini, lakini kule kwenye site hapajapimwa. Ndio maana namba walitoa ofisini, lakini kwenye site hakuna namba. Kwa hiyo wewe sasa wakati wanafanya urasimishaji wa kutafutia nafasi hapo ujenge na wewe kiwanja, kwa sababu walikosea wao. Sawa? Ila yule usimvunjie, kwa sababu maskini yule kumvunjia na yeye alidanganywa na serikali, haifai. Ni nani? Ndio nasema wewe hata kuvunjia, lakini huyu ambaye hajajenga atapewa kiwanja kingine. Mpe microphone.
Sikutaka kusema juu ya hili, lakini kwa sababu hatibu yuko hapa sasa, ngoja nikuambie walivyofanya. Hatibu mwenyewe ni huyu hapa.
Tangu nimefika watu wa Handeni hamjasema lolote. Haya, semeni sasa.
Mheshimiwa, mwezi Septemba mwaka 2003 mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni, wakati huo sasa hivi halmashauri ya mji, alitoa tangazo la viwanja vya kujenga nyumba za makazi eneo la Kivesa Kitalu D Azimio, na kwamba yeyote anayetaka kiwanja eneo lile aandike barua ofisini kwake apeleke na akiambatanisha pamoja na shilingi 45,000. Mimi nikapeleka maombi ya watu wawili, mimi mwenyewe na shemeji yangu aitwaye Shindo Hamisi. Tulivyofika pale, maombi yetu yalipokelewa, tukapewa kiwanja, mimi nikapewa namba 50, alafu Shindo akapewa namba 52. Zile namba sasa pale jinsi zilivyo, hii 50 iko nyuma ya 49 na 52 iko nyuma ya 51. Kule mbele kuna 53 na 54. Huku nyuma zinaendelea kwa utaratibu huo huo. Sasa nimefanya shughuli zangu, nimemaliza, naanza kwenda kujenga, nakuta kuna mawe. Nilichokifanya, Nikamfuata hatibu huyu hapa, nikamwambia bwana, nataka kuanza kujenga kwenye kiwanja changu, twende. Tukaenda mpaka pale, akaniambia kiwanja chako hiki hapa 50 na 52 hiki hapa. Mbona kuna mawe? Akaniambia wewe sasa ndio utamtafuta huyu aliyeweka mawe. Mheshimiwa, mimi sikuona shida, nikiwa na mafundi wangu nikamwambia subiri. Jirani ambaye ndiye anastahili kiwe kiwanja namba 48 ameshajenga, ni nyumba anakaa pale. Kuna forgery. Naomba mheshimiwa unisikilize makini. Baada ya kumuuliza kuhusu yale mawe, akasema anamtambua mtu mmoja aitwaye Bakari Kihuri, ni mstaafu wa jeshi la magereza, na mimi namfahamu. Yeye ni inspekta wa magereza na mimi ni inspekta wa polisi. Nikamfuata Kihuri, kanipeleka huyu mzee wa mtaa. Yule Kihuri akasema yeye alikuwa na kiwanja Zizini. Kule Zizini kikaleta mgogoro. Afisa ardhi wa wakati huo ambaye sasa hivi ni marehemu anaitwa Nkupe akamwambia mradi umeachia hapa, basi twende huku nikakupe kiwanja kingine. Akaenda akapewa kiwanja ambacho kimeshapewa mtu mwingine toka mwaka 2003. Ndio hiki cha kwangu sasa. Sasa Bakari anasema kiwanja kile tena kakiuza kwa mama mmoja wa barabara ya moto. Ndio maana nakwambia mheshimiwa, naomba unisikilize makini. Yule Bakari Kihuri aliyepewa kiwanja na afisa ardhi kakiuza kwa mama mmoja wa barabara ya moto, simjui. Mama yule mzee wa mtaa nikamwambia chukua 2000 kamchukue tukutane site aje aonyeshe kiwanja chake. Akasema amesema hata kuja yeye, kiwanja chake ni namba 48. Kama cha kwako kinasoma 50, endelea na ujenzi. Na mimi niko pale. Kilichofanyika, mkurugenzi akamwambia huyu mzee anasema kwamba hati hiyo na ramani ulioshika mkononi ni vitu vyote vya bandia. Baada ya kumweleza hivyo, huyu akasema huyu mzee ni mwongo. Baada ya kustaafu kazi ya polisi amekuwa bushiroya mtaani. Anamweleza mkurugenzi. Nakwambia hivi, kilichofanyika sasa baada ya huyu
Mimi naona wewe unajitetea tu, lakini unajitetea ya kwako. Sasa mbona hujasema kitu? Korogwe wapi? Nani amepeleka? Umeshtaki nini?
baada ya hukumu ya baraza la kata kwamba haikuwa sahihi,
Kwa hiyo kuna kesi kule.
kuna kesi na imeshakwisha kwamba ile kesi kweli ni ya bandia, na mheshimiwa mwenyewe yuko pale nayo hapa.
Sasa iko wapi hukumu? Hukumu iko. Leta. Unakuja kufanya nini kwangu? Sasa wewe una hukumu kwangu unatafuta nini? Leta nione hukumu. Hebu mwenyekiti njoo nisomee inasema nini? Makombe. Wakati ana hebu njoo tusomee hiyo inasema. Lakini wewe una maneno mengi wewe.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, hao watu nawafahamu, walishakuja katika baraza letu na shauri nilisikiliza mwenyewe, na walioshinda ni Hussein Mkomandala.
Shika hiyo. Ndio.
Maamuzi ya baraza la kata tuliyafuta. Sasa sijui kama kwa kuna rufaa hiyo, sijui sasa.
Nani aliyeshinda sasa? Huyo hapa.
Huyo
Kwamba kiwanja namba 48 ni chake au ni nini? Uamuzi wa kushinda ni nini?
kwamba tulifuta maamuzi ya baraza la kata ambayo kana mnyang'anya kiwanja huyu, tukarudisha cha kwake.
Aha. Kwa hiyo kwamba kiwanja ni chake. Haya. Sasa wewe unadai nini bwana? Maanake hukumu sasa inabidi ukate rufaa.
Tulichoambiwa kwamba baraza la kata halikuwa na mamlaka ya kusimamia kesi ya design hiyo.
Ndio. Sasa nenda kakate rufaa.
Sawa.
Sawa sawa. Midhari uamuzi ni wa baraza la wilaya, ukakate rufaa mahakama kuu. Hata mzuie.
Haya, Mheshimiwa, mimi naitwa Mwenjuma Mkwazu, nakaa.
Sasa wewe inspector wa polisi mbona unakasirika? Eh? Eh? Haya, wewe umeshinda mahakamani na mimi sina uwezo wa kutengua hukumu ya mahakama. Hawa mabwana watakwenda kukata rufaa mahakamani. Mpe.